Tengeneze barami, nasema scheme of work, tengenezeni kwamba mtoto wangu karudi likizo. We baba vipi, unakuwa hohehahe tu, hujijui, hujithamini. Mama hujithamini, we unafahamu nini? Unafahamu vikoba tu. We baba unafahamu nini? Unafahamu tu basi, mnachekeana basi. La, tengeneza takhtit, barnamaj khas, kwamba mimi kama mzazi wa kike au wa kiume siko tayari mtoto wangu aharibike katika kipindi hiki cha likizo. Ndahakikisha ya kuwa nawawekea khas barnamaj watoto wangu. Mimi nakupendeni sana nyinyi, na wallah mimi nina furaha zaidi nimpata huu muda wa kukaa na nyinyi, cheka nao, wape maneno mazuri. Leo vipi mtoto anakuwa anamwogopa mzazi, ataongea kwa nani? Maasi yakimtokea nani ataenda kumwambia? Cheka na mtoto wako, washirikishe katika hiyo barnamaj kwamba taratibu za Uislamu wetu, kucheza kidogo, ibada kwa wingi. Safari hii na likizo hii tutakaa pengine siku 10, tutaenda kwa shekhe fulani atatufundisha baadhi ya mambo ya dini. 10 zitakazofuata tutaenda kutembelea ndugu zenu, mwafahamu baba yenu, babu yenu, bibi yenu, mwafahamu. Hii inaitwa nini? Silatur rahm, kuunganisha udugu. Kuunganisha udugu ndio kila kitu. Wewe jifanye ufahari na jifanye jamadari ya kuwa hutopatana na kaka yako, hutopatana na baba yako, hutopatana na mama yako. Wewe jifanye fahari, ipo siku yaumul qiyama, ipo siku wallahi utaenda kuulizwa, ipo siku. Wewe si wajifanya hodari sana, wajifanya mtunza hasira, wajifanya wewe una hasira nyingi zaidi. Ipo siku. Silatur rahim, watoto zangu, tutaenda kwa ndugu zenu mwafahamu. Na hii point ahamu shay ya muhimu sana, ina thawabu nyingi, lakini time nyingine ina madhara. Mtoto inawezekana umemlea vizuri huku, umekaa naye kwa uzuri, mjomba fedhuli, shangazi naye pengine fedhuli, au ndugu ambao unawapeleka watoto zako mafedhuli, mara kaenda kakutana watoto wa mjomba, watoto kadha wa kadha, kaharibiwa, kafundishwa wizi, kafundisha kadha. Zama zilizokuja zilizofikia hizi, kila mmoja ahakikishe anamchunga sawa mtoto wake.
Hii ni tvImaantz Tanzania. Elimu bila mipaka.